Hawa watoto ni watoto wa dada yangu na nyumba yake iliharibika, ikawa tunusuru watoto, na nimekuwa mlezi wao, lakini penye masomo yao imefikia singeweza kuwaendeleza. Mama yao anafanya kazi ya nyumba, hata yeye alikuwa ameamua, mimi sina uwezo, watoto pia waende wafanye kazi ya nyumba. Na mimi mwenyewe nikiangalia naona watoto ni wadogo, na mimi ndio nakaa nao, nikaona ikiwa huzuni, lakini ni furaha ndani ya moyo wangu kuwa watoto sasa watajiunga.
Sasa mama penye amejaribu kuwasomesha wakafika class 8 na kuendelea kisomo chao imekuwa ni hajafanikiwa, hakuwa na fedha za kuwasaidia waingie form 1. So alikuwa ameamua waende wafanye kazi ya nyumba. Ndio nikaamua kuingilia kama mtu ambaye anapenda masomo, ambaye ana support 100% transition ambayo serikali kuu ilianzisha ili watoto waingie waendeleshe kisomo chao cha sekondari. Ndio maana tuko hapa na nimekubaliana na bwana principal, nikakubaliana nao waingie na niwalipie school fees ya mwaka mzima, na pia niwanunulie zile vitu ambao wanahitaji kama kwa shule ambao wameingia boarding, niwanunulie zote waingie wa join form 1.
So as a school, we receive the students so that we can better support 100% transition. Even me today, Bonnie has raised some money part payment for uniform. Me as a principal, I'm offering to top up. I've already shared with him to support the same children because we also learned through struggle to be what we are.